Ni kwamba Rwanda imesarenda. Rwanda sasa imekubali rasmi kwamba vita vya Kongo wamevishindwa na wako tayari kuondoka ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari nitaiongea kwa uwazi sana, na Rwanda imefanya nini na hatua zote, na huku kusarenda amesarendia wapi? Majeshi ya RDF yamekubali, hatuwezi hivi vita, tumekwisha kushindwa. Kaa na mimi hapa. Lakini pia katika habari mbichi ya leo tutakwenda kugusia matokeo mbalimbali yaliyotokana na maamuzi ya rais hasa juu ya viongozi na watawala katika sekta ya kijeshi. Yako mabadiliko makubwa ambayo Fatshi Béton Concasseur Aigle ameyafanya na jeshi kuonekana kuwa lenye mtikisiko kidogo, manake rotation inakuwa nyingi. Tutaongelea habari hiyo, lakini pia nitakumpa habari mpenyezo. Kuna habari ambayo nimepenyezwa kidogo kuhusiana na Rubaya. Nimepenyezwa habari hii jioni usiku huu kuhusiana na Rubaya. Nitaiongea, sijaifuatilia sana na kupata uhakika wayo ama kukosa uhakika wayo, lakini nitakwambia kama ambavyo imenifikia. Sasa mpaka kesho asubuhi tutakuwa tumefanya pia uchunguzi mwingine na kujua uhakika wa habari hii. Uko na mimi mzee wa habari mbichi, na hii ni Iyamba Letu TV, TV ya reference. Maanake hizo zingine huwa zinasikiliza mzee wa habari mbichi amesema nini, alafu ndo naona na wao wanajimwaya mwaya huko, lakini yote sawa. Jambo la msingi ni kwamba watu waweze kuhabarika. Nikuombe tafadhali, ninaposema au kuongelea juu ya RDF kujisalimisha na kuinua mikono juu, kama haukuwaki na tabia ya kupartager, nikuombe upartage s'il vous plaît, lakini pia nikuombe ujiabone. Jiabone, kitu cha kwanza jiabone kwenye chaîne, alafu pia upartage emission, partage emission, partage. Nilisema tujiabone toka siku ya jana, lakini nashangaa kuona mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, wewe hujajiabone bado. Sio vizuri, sio vizuri. Yes, tujiabone s'il vous plaît, tujiabone. Niombe like yako ili tupunguze kidogo kashikashi za RDF Interahamwe, Red Tabara wanawinda sana Iyamba Letu TV. Lakini Mungu ni mwema, tumekwisha kuwashinda. RDF imesarenda mikono juu. Jeshi lililosifiwa kwamba lina nguvu, lina uwezo wa kufanya mambo makubwa, mikono juu. Anko Kagame, una jeshi baba, eti makomando wa Rwanda, garde républicain, makomando wa Rwanda, makomando wa wapi? Hamna lolote, hamna cha ukomando, hamna cha uninja, hamna cha mgambo, hamna cha kuwafande. RDF tu maziwa tu, kunywa maziwa. Abonnez-vous s'il vous plaît, abonnez-vous. Alafu niombe watu wawili waniandikie kama sauti yangu inasikikaje, nitafurahi sana. Naomba kujua sauti yangu inasikikaje, niandikie tafadhali namna ambavyo sauti yangu inasikika. Twende habari. Nisome komenti mbili au tatu kuhusu sauti inavyosikika, alafu tuendelee. Niambie tafadhali, niandikie sauti yangu unaisikiaje mahala popote ulipo, tafadhali nitashukuru sana. Ya kuna ndugu anasema anaitwa DJ Ibe sijui na kufuata kutoka Grand Rapids, Michigan, US. Asante. Lakini pia Amani anasema comment ni nyingi sana, nasoma chache tusikie namna ya Amani Safari anasema asante baba, tunakufuata 5 juu ya 5. Baba Lembichi ni Imani Safari kutoka Bukavu, ila pia nakwambia Didier Pascal kwamba tunakufuata baba mtangazaji kutoka Malawi Lilongwe. Yes, Malawi Lilongwe. Ila pia tuko naye Didier, tuko naye Petro Maombi anasema nakufuata pia kutoka US. Prince Kamete Katembo anasema tunakufuata kutoka Bunia, 5 juu ya 5. Ile pia Omar Kombi anasema kazi njema baba. Jiabone sasa, s'il vous plaît, jiabone ili twende na habari ya tukija nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Siku ya leo hivi Rais Tshisekedi alitangaza rasmi kwamba ameyafanya mabadiliko katika jeshi, hasa katika province ya Ituri. Katika province ya Ituri, Rais Tshisekedi Fatshi Béton Concasseur amefanya mabadiliko ya gavana wa mkoa wa kijeshi. Kama ambavyo tunajua wote, alikuwepo General Luboya. Sasa General Luboya amekuwa remplace na General Kasongo. Rais amefanya mabadiliko haya akijua kabisa kwamba ndani ya province hizi za Est ikiwemo Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, Maniema, Tanganyika, Uele, hizi zote ni province za huko Est huko, na katika province ambazo zimeathiriwa sana na habari za hawa makundi ya waasi ikiwemo pia Ituri. Ituri ikiwa pia imeathirika sana. Sasa ametangaza kubadilisha Luboya, General Luboya, na mimi niseme kwamba General Luboya ni general ambaye kwa kazi ambazo alikuwa anazifanya Ituri, kila mtu alikuwa anamsifia kwamba huyu bwana anafanya, huyu bwana anaonekana kabisa anafanya makubwa, watu walikuwa wakimsifia, ila hatujajua rais aliona nini ili amramplace. Na huyu ambaye amewekwa, hatujaona rais, hatujajua rais aliona kitu gani ndani yake mpaka akamweka huyu. Ila tunajua Ituri ipo katika hali mbaya. Kwanza kuko ugonjwa wa Ebola, lakini pia makundi ya ADF yanatajwa sana ndani ya Ituri, lakini pia Ituri maanake tunaongelea Beni, Bunia, maanake ni eneo lingine pia ambalo liko kwenye target, kwenye kusudi la RDF. Wamelisema sana kwamba walikamata. Rais amefanya mabadiliko, hatujajua ni kitu gani alichokiwaza na hawa viongozi wawili ameona utofauti gani, hatujajua pia. Imefanyika hivyo kama ambavyo uliona pia siku ya juzi aliweza kumuondoa yule kama Rugarwarwigwi kama Rugarira Babwa, yule ambaye alikuwa kiongozi katika jeshi lakini anayehusika na mafunzo ya kijeshi, naye pia aliondolewa akawekwa mwingine mpaka nouvel ordre. Kwa hiyo rais siku hizi anafanya mabadiliko mengi ndani ya jeshi na anajua sababu kwa nini anafanya mambo mengine. Sisi tunahitaji tuangalie, tuone maamuzi yake na kile anachokifanya. Taarifa ambayo nimepenyezwa, ambayo bado ninaifanyia ufuatiliaji, sijaipata uongo wake ama ukweli wake, ni kwamba baada ya wazalendo kuambiwa watoke ndani ya Rubaya wakarudi kwenye umbali unaokadiriwa kuwa kilomita 20. Taarifa ambazo nimezipata jioni ya leo zinaeleza kwamba inasadikika kuwa wazalendo kuwa na tendency ya kusogea, kwa hiyo kurudi kule tena kama Rubaya. Inasemekana pamoja na kwamba walikuwa wamerudi wakarudi kwenye mita 20 ila kilomita 20, ila mpaka sasa hivi tunaongea, inasemekana kama wameshasogea pia, wameshazipunguza zile 20, zimeshapungua nusu, na kwamba inasemekana wanataka wakamate Rubaya. Sasa sijui wataikamata kwa oda yao ama kwa oda ya nani, na bado taarifa hiyo bado ninaifanyia kazi. Ni taarifa ambayo nimepewa usiku huu, lakini nitaifuatilia mpaka kesho asubuhi. Tutakapoamka tutapiga simu kwa wazalendo, na simu zisipopokelewa basi nitarusha drone zangu kwa juu, zipige picha, zipige video, tuone maeneo gani ambayo wazalendo wako. Nije kwenye taarifa yetu kuu. Taarifa yetu kuu niseme hivi, kila jambo lina wakati wake, na hata kama Rais Kagame aliweza kuonekana kwamba anajeuri sana, anajiamini sana, yaani ni mbabe sana. Kila jambo lina wakati wake, na kuna watu ambao anaweza kuwawekea ubabe, lakini pia ili rais fulani asemekane ni mbabe, ni mtata, pia anaangalia na nguvu iliyoko nyuma yake ikoje. Baada ya Rwanda kuvunja mahusiano yake mbalimbali na nchi mbalimbali, nchi nyingi ziliotoka katika Rwanda, nchi nyingi zikampigia Rwanda vikwazo, nchi nyingi ambazo zilikuwa karibu na Rwanda zilianza kuwa mbali na Rwanda, lakini nchi ya Ufaransa ilionekana ni nchi ambayo ilikuwa sana karibu na Rwanda pamoja na vikwazo vyote, na ikuweza kutoa kikwazo hata kimoja. Lakini pia tumeona mwezi huu wa tano mwanzoni, Rais Tshisekedi aliwahi kudhuru Ufaransa, akaonana na Emmanuel Macron. Kusema ukweli, mambo aliyoyaongea Rais Tshisekedi na Emmanuel Macron hayakutoka nje, hayakujulikana sana, ila kila mtu anajua Rais Tshisekedi ni mzee wa kidiplomasia, anajua kutongoza, anajua kuongea, anajua kuembeleza. Hilo linaaminika sana. Jambo ambalo limeshangaza watu leo ni kwamba imeonekana kama vile diplomasia ama urafiki wa Ufaransa na Rwanda ni kama umepungua nguvu, ni kama Emmanuel Macron kama amepunguza kasi fulani kwa ajili ya kuisapoti Rwanda na kuonekana kama vile anataka naye afanye mikataba yake na Kongo ili kama atapata vitu vya Kongo apate kupitia Kongo, sio kuzungukia Rwanda. Kwa hiyo kwa hali hii ikatupa taarifa za ndani kwamba Rwanda anajikuta kama sasa amebaki mwenyewe, kwa maana hata kama Polonye inamsaidia, Polonye ni kibarua cha Ufaransa. Polonye huwa anatumwa na Ufaransa, fanya hivi, fanya vile, fanya vile, fanya vile, kama kainchi kake fulani. Kwa hiyo sasa Polonye haina nguvu, hapana, wala Polonye haina historia yoyote ya kivita ya nguvu. Sasa siku ya leo iko taarifa ambayo imevuja, ambayo na yenyewe pia tutaifanyia upembuzi wa ndani sana, inayosema kwamba nchi ya Rwanda kupitia balozi wake ambaye yuko Marekani aliomba appointment, akaomba rendezvous ya kuonana na vice secretary d'etat wa wapi wa US, United States of America, wa Marekani, na alipata audience hiyo, ilipokelewa, manake ambassadrice alipokelewa, na alipopokelewa mada ambayo alimpelekea vice secretary ilikuwa mada ya kuomba dire kwamba jeshi la Rwanda ambalo liko ndani ya Kongo lipewe dire ya kutoka ndani ya Kongo, lipewe muda wa kutosha ili watoke taratibu, kwa maana wao waliona kwamba kama Kongo itawasha moto na hali ya Rwanda sasa hivi ilivyo, itakuwa vigumu Rwanda kuweza kuzuia huo moto kama Rwanda haitapewa kiburi na nchi za nje. Sasa imekwisha kuonekana nchi za nje nyingi zimesha nawa. Ufaransa ambaye ndio alikuwa sasa ametegemewa na Rwanda, naye anaonekana kama mahusiano yake na Rwanda yameanza kuvunjika. Ubalozi akaomba hivyo. Muda anaoomba ni kwamba wapewe miezi 3. Sikiliza vizuri, Rwanda ipewe 3 mois ili iondoe majeshi yake polepole pole, na itakapokuwa imeondoa majeshi yake yote, hapo ndipo watangaze kwamba Rwanda tumeondoa majeshi. Lakini wakati wanaondoa majeshi polepole polepole, isifahamike wala isijulikane popote, na hilo iwe kama tu vile Marekani imemkingia kifua, anapofanya hivyo asipate buguza yoyote, walisema hivi. Lakini pia wakawa wanaambia Marekani kwamba kwa kuwa wataondoka kwa hiari yao, Marekani ifanye security ya Rubaya, Marekani ifanye sécurité ya Rubaya, na kwa kuwa Rubaya iko sous contrôle ya Rwanda, na wakati huo ambao bado Marekani itakuwa inafanya sécurité ya Rubaya, Rubaya endelee bado kuwa exploité na nini na Rwanda. Hiyo likawa jambo lingine mpaka pale patakapotokea kwamba Marekani imeanza sasa kutekeleza ule mpango wake wa hii koridoro ya Est, maanake kuunganisha uchumi wa hizi nchi za Tanzania, Burundi, Kongo, Zambia, Rwanda. Marekani itakapo implement hiyo projet yake, basi hapo ndipo ianze kuexploiter Rubaya. Ila kabla ya Marekani kuweka projet, Rwanda aachiliwe kwanza kuchukua Rubaya, lakini pamoja na kwamba atakuwa ameshatoka, ila ibaki chini ya supervision ya Marekani. Na wao wamekubali ndani ya miezi 3 watoke wenyewe pole pole ndani ya Kongo. Kagame, unajifanya una nguvu, unajifanya una nguvu. Hiyo ni taarifa ya ndani sana ambayo tumeipata, mzee wa kufukunyua na mzee wa kupenyeza, kutoka mazungumzo ya siri yaliyofanyika balozi na vice secretaire wa Marekani. Sasa kama hilo litatokea hivyo, hivi je, Wakongomani wataamini kweli Rwanda inaweza kutoka ndani ya Kongo bila kufukuzwa kwa risasi? Hili jambo lina ugumu wake mkubwa sana. Na Rwanda, Kagame amekuwa mtu ambaye anaaminika na ni expert wa uongo, na wazungu wamekwisha kumwelewa ni mtu wa uongo sana, kwa maana katika miaka yote hii ya Joseph Kabila anatawala, yeye alikuwa tu akidanganya wazungu mambo mengi, kudanganya wazungu. Amewadanganya wazungu Rwanda ina nguvu, amedanganya wazungu ana uwezo wa kupiga Kongo, amedanganya wazungu cobalt ni mali zinazotoka kwake Rwanda ndio ina produire, amedanganya wazungu mambo mengi, lakini hata hili pia anaweza bado kuwadanganya. Jambo lingine ambalo pia Rwanda imeliongea kwa vice secretary wa Marekani, ameomba pia kwamba Kongo isijenge raffinerie ya cobalt, Kongo isijenge mitambo ya kusafisha cobalt, isipokuwa kwa kuwa kule Rwanda kumekwisha kujengwa mitambo, kiwanda cha kusafisha cobalt inayotoka wapi? Rubaya. Kwa hiyo kile kiwanda kilichopo Rwanda kile ndio kitumike, kibaki kinatumika kile kile kwa asili ya kusafisha nini? Cobalt. Kwa hiyo Marekani isaidie Rwanda kukataza Kongo kujenga.